Wiki hii kwenye Maisha na Afya. Umri wa kuishi maisha yenye afya barani Africa umeongezeka. Je, ni jambo gani muhimu linalochangia maisha marefu na yenye afya? Na mhandisi mmoja nchini Kenya anasaidia kufikisha dawa vijijini kwa kutumia friji zinazotumia nguvu za jua. Mimi ni Aida Issa nikiwakaribisha kwa dakika 15 za kipindi cha Maisha na Afya. Leo tumewaandalia taarifa mbalimbali ambazo bila shaka zitakuwa na manufaa kwako. Tunaanza na bara la Africa ambapo kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, watu barani humo wanaishi umri mrefu ikiwa kiwango hicho kimeongezeka kutoka umri wa miaka 46 hadi 56. Katika ripoti ya WHO inayohusu afya barani humo inaeleza kuwa umri wa kuishi barani humo umeongezeka kwa takriban miaka 10 katika mwaka 2000 na 2019. Ripoti hiyo inaashiria kuwa miongoni mwa sababu zilizopelekea kuongezeka kwa umri wa kuishi ni upatikanaji wa huduma bora za afya ya msingi na vile vile kuboreka kwa afya ya mzazi na mtoto na kadhalika, maendeleo yaliyopatikana katika kuzuia na matibabu kwa baadhi ya magonjwa ya kuambukizwa. Lakini hata hivyo, wataalam wanatahadharisha juu ya kuongezeka kwa magonjwa kama vile kisukari na shinikizo la damu, yani hypertension au pressure kama inavyojulikana. Lakini tunamaanisha nini tunapozungumzia kuhusu matarajio ya umri wa kuishi? Wataalamu wanasema inamaanisha idadi ya miaka ambayo mtu anatarajia kuishi, na wanasema idadi hiyo inajumlishwa na kiwango cha umri ambao watu hufariki, ambayo ni ishara muhimu ya afya ya watu. Kwa mujibu wa utafiti, vitu viwili ambavyo vinachangia umri wa mtu kuishi ni umbile lake la kijenetiki na maamuzi ya jinsi anavyoishi maisha yake. Maeneo duniani ambayo yana kiwango cha juu cha umri wa kuishi ni pamoja na Hong Kong ambapo watu wanaishi kadri ya umri wa miaka 84.9. Nchini Japan kiwango cha umri wa kuishi ni takriban miaka 84.7 na Uswizi nao wana kiwango cha umri wa kuishi wa takriban miaka 83.8. Basi bila shaka tunaona kwa kuna mambo mengi yanayochangia kiwango kitakachoashiria umri utakaowezesha kuishi, lakini cha muhimu ni kuwa na lishe bora na kupunguza kiwango cha stress kwenye maisha yako. Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC. Wataalamu wanasema maendeleo kwenye nyanja za afya yanaruhusu watu kuishi umri mrefu zaidi na maisha yenye afya. Hata hivyo, watu wengi wanapoteza maisha yao kutokana na maradhi kama vile malaria, HIV, unene wa kupita kiasi na pia COVID-19. Hii inatupelekea kuuliza swali. Je, watu barani Africa wanaishi umri mrefu zaidi kuliko vizazi vilivyopita? Na je, nini unadhani ni suala muhimu zaidi linalochangia mtu kuishi maisha marefu? Haya ni baadhi ya maoni kutoka raia wa Nigeria.
With the whole what the diseases you have said,
Kutokana na magonjwa yote ambayo tumeyaona pamoja na magonjwa mengine yanayozuka, sidhani kizazi hiki kitakuwa na umri mrefu.
I think we have this generation have longer life expectancy.
Kwa sasa tuna vituo vingi vya afya ambavyo vizazi vya awali havikuwa navyo, lakini changamoto kwa vizazi vyetu leo ni upatikanaji wa vituo hivyo.
Presently, we have the challenges those of our generation are facing now is the accessibility of those facilities.
Kwa wale wanaokuwa na uwezo wa kufika kwenye vituo vya afya, basi bila shaka watakuwa na umri mrefu kuliko wale wasiokuwa na uwezo wa kuwa na vituo vya afya karibu nao.
Those who have access to medical facilities, certainly they will live longer than those who don't have the access.
Many, many women used to die.
Wanawake wengi walikuwa wakifariki wakati wa kujifungua na watoto walifariki kutokana na magonjwa mengi.
Children used to die of so many diseases.
Kwa hivyo kuwa na teknolojia bora ya kiafya kumesaidia sana eneo hili.
That is, medical technology has helped so much in this area.
I think I can say that though not scientifically,
Kwa maoni yangu, hilo huenda likawa sio kweli kisayansi, lakini kwa kutazama kile ambacho tumepitia kwa muda sasa, nadhani kizazi cha kabla yetu ndio kitakuwa na umri mrefu zaidi kuliko sisi.
mere looking at what we have time, I think I would believe that older generation, which is our forefathers, actually live longer than ours.
First is to know, yes, health status
Kila mtu anapaswa kujua hali yake ya kiafya na wanapaswa kwenda kupima afya yao mara kwa mara.
medical check
Kuna vituo vingi vya afya ambavyo wanaweza kuvitumia.
are accessible to citizens.
Chemical that the white people actually imported
Dawa ambazo wazungu wametuletea na zilizo ndani ya vyakula vyetu ndio zinazoathiri vibaya afya zetu.
on our lives.
Naona watu wengine wanaamini kuwa sayansi imeboresha uwezo wetu wa kuhifadhi vyakula, lakini nadhani Africa hapa hatuhitaji uhifadhi wa vyakula wa muda mrefu, kwa sababu kawaida tunakula vitu asili, na ndio maana tutaweza kuwa na umri mrefu kama mababu zetu.
There are still some people that you believe that science also has improved in terms of preservation. I think Africa actually need preservation.
Wakati tatizo la uvimbe katika mfumo wa uzazi kwa wanawake nchini Tanzania ni miongoni mwa matatizo yanayoelezewa kusababisha ugumu kushika mimba, kutokuwa na tabia ya kufanya mazoezi pia vinaelezewa kuwa ni miongoni mwa sababu zinazopelekea matatizo hayo. Mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam anayo taarifa zaidi.
Mpaka siku atakayonichukua.
Jacqueline Kisaka ni mgonjwa wa uvimbe katika kizazi ama fibroid, akisubiri matibabu ya upasuaji kutibu shida hiyo. Anasema mara ya kwanza alipoanza kupata kikohozi na maumivu ya mgongo, alikwenda hospitali na kugundua shida ya uvimbe.
Kumbe tena hapa ndo wananiambia kwenye shingo ya kizazi kuna kansa.
Alipewa dawa ambazo hata hivyo hazikumsaidia, badala yake tatizo lilikuwa zaidi na kuharibu pafu lake.
Kwanza nikawa natapika damu, wakaenda kuangalia kwa vipimo vyao, wakakuta pafu limeharibika kabisa. Sasa wakawa wamejadili kwamba ili pafu linatakiwa litolewe ili lisimwambukize mwingine. Kwa hiyo wakawa wameliondoa. Unajua kinachouma sana ni haya mauvimbe, yaani hayo ndio yana
Jacqueline anasema hatua hiyo pia haikusaidia. Aliendelea kuugua na baada ya vipimo ikiwemo vya MRI, madaktari walimwambia kuwa bado kuna uvimbe mkubwa katika kizazi.
mgongo wote
Kuta zimeharibika zote, changamoto, yani unakuta mtu analia hawezi tena, labda afanye IVF.
Kwa mujibu wa Lilian Mnabwiru, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, tatizo hili la uvimbe katika uzazi ni miongoni mwa shida inayowapata wanawake wengi.
Akifanya IVF ndo anaweza akafanikiwa. Sasa wangapi
Anasema uvimbe unaweza kujitokeza kwenye misuli ya mfuko wa uzazi, aidha kwenye ngozi ya juu ya misuli, katikati ama ndani kwenye mji wa mimba au hata kwenye mlango wa kizazi.
Sehemu kubwa huwa inasababishwa na vichocheo vya mwili, tunaita hormones kitaalamu, ambapo katika mwili tuna hormones za progesterone na estrogen. Sasa kwa asilimia kubwa huwa inajitokeza mara nyingi pale ambapo inakuwa kuna yani zile homoni hazijajibalance vizuri kati ya hivyo vichocheo kati ya estrogen na progesterone.
Dr. Mnabwiru anaeleza kuwa vichocheo hivyo vya mwili hubadilika kuwa uvimbe kutokana na kukosa kutumika, mathalan kutofanya mazoezi ama kuchelewa kupata mtoto kwa wasichana wa umri wa miaka kati ya 20 hadi 34 ni miongoni mwa visababishi vya kutotumika kwa vichocheo.
Sasa unakuta huyu ambaye hazai, kuna homoni moja au kichocheo kinaitwa estrogen kinakuwa kinajilundika sana mwilini, na sio tu kwamba inaweza kusababisha mavimbe, lakini pia matatizo mengine, kwa mfano saratani ya matiti, na pia anaweza akapata athari kwenye hata hizi saratani za ukuta wa uzazi. Kwa ambaye hajazaa, mara nyingi ndo tunawakuta wana hizi uvimbe asilimia kubwa.
Matibabu ya uvimbe katika kizazi ama fibroids yapo ya aina mbili na yanategemea na ukubwa wa uvimbe. Kwa mujibu wa Dr. Mnabwiru, mgonjwa anaweza kupewa dawa ama kufanyiwa upasuaji baada ya wataalam kujiridhisha kuwa inahitajika kufanya hivyo. Ni tatizo linalotibika na wengi wamefanikiwa. Fatma Chimbiangu ni mama wa mtoto mmoja hivi sasa, naye amepitia magumu mengi baada ya kugundua ana uvimbe kwenye kizazi. Hata hivyo, anasema baada ya kufanyiwa upasuaji amepona na ameweza kupata mtoto.
Nenda hospitali. Hilo swala linatibika. Wengi wengi, na mtu akishagundua ana fibroid anapata uoga. Hiko ndo cha kwanza, sababu hata mimi kilinipata uoga kwamba kinachofuata hapa ni operation. Hilo ndo linalowatisha wengi. Kwa hiyo mtu anaikataa ile hali. Sasa unavyoikataa ile hali ndio jambo linapozidi kuwa, tatizo linapozidi kuwa kubwa.
Kwa mujibu wa Dr. Mnabwiru, lishe bora pamoja na kubadilisha mfumo wa maisha ikiwemo ufanyaji wa mazoezi ni njia ambazo zinaweza zikazuia tatizo hili, na hivyo kutoa rai kwa wanawake kuhakikisha wanazingatia hayo ili kuwa na afya njema ya uzazi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na sasa tunaelekea nchini Kenya ambako Nora Magero ni mhandisi raia wa Kenya ambaye alitengeneza Vacubox, jokofu dogo linalotumia umeme wa jua lenye uwezo wa kuhifadhi na kusafirisha kwa usalama dawa kama vile chanjo kwa matumizi kwenye maeneo ya kliniki za mashambani. Bi Magero ni Mkenya wa kwanza na mwanamke wa pili kushinda tuzo la Royal Academy of Engineers barani Africa kwa ajili ya uvumbuzi wake wa kihandisi. Khadija Riami anatusomea ripoti kamili.
Jokofu hili au friji ambalo linatumia umeme wa jua awali lilitengenezwa ili kuwasaidia wakulima kuhifadhi bidhaa zao. Lakini mtendaji mkuu wa Drop Access anasema janga limewafanya kufikiria tena lengo lake. Nora Magero ni Mkenya wa kwanza na mwanamke wa pili kushinda tuzo ya Royal Academy of Engineering barani Africa kwa ajili ya uvumbuzi wa kihandisi.
So I have a bit of experience working in rural communities.
Kwa hiyo nina ujuzi kiasi wa kufanya kazi na jamii za mashambani. Najaribu kuwapatia masuluhisho ya nishati safi, na nilianza kufanya kazi na wakulima kwa kuwapatia masuluhisho ya pampu ambazo zinatumia umeme wa jua. Baadaye waliamua kuanza kuulizia njia ya kupata vifaa vinavyotumia umeme wa jua kwa ajili ya kuhifadhi vitu vyao. Kwa hivyo timu yangu na mimi tulikaa chini na kuunda friji ambayo itatumia umeme wa jua ambayo ni nzuri kwa kuhifadhi maziwa na bidhaa za kuku. Wakati huo, kabla ya kuzinduliwa kikamilifu na kuingia kwenye soko, COVID iliingia, na hapo ndipo tulihitaji kuwa na masuluhisho yetu, ndiyo ilipozaliwa Vacubox.
Majokofu mawili yalitengenezwa, moja lilikuwa huko Usungu na jingine katika kaunti ya Makueni.
So after Vaxibox setting in,
Kwa hiyo baada ya kupatikana kwa Vacubox, walau tuliweza kutoa chanjo karibu kila siku. Hatufanyi tena ratiba. Wakati mteja anapokuja, hatukuahirisha au kumwambia rudi nyumbani. Kwa hivyo tunatoa huduma kila siku. Tuna uhakika na viwango mbalimbali vya joto ambavyo tunavitumia kurekebisha, kwa sababu friji ipo na tunafuatilia kwa karibu hivyo viwango kuhakikisha ni sahihi na vinavyotakiwa.
Kufuatilia kwa muda mwafaka kunafanyika kupitia kile kinachojulikana kama Nigeria Grid, ambayo inatoa masuluhisho kwa kutumia IoT, yani Internet of Things. Friji linatumia umeme wa jua na uzalishaji wa umeme wa jua kupitia kampuni ya nishati inayoitwa PEG.
And also it's saving the environment.
Pia inasaidia kuhifadhi mazingira. Nina maana kuwa friji lenye kutumia umeme wa jua na linapunguza kiwango cha mafuta ambayo yangetumiwa kuziweka chanjo kuwa baridi, na pia kuhakikisha kwamba tunaongeza teknolojia mbadala ambazo zinatumiwa katika nyanja ya huduma za afya.
Mkurugenzi wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus anasema juhudi zaidi zinahitajika kufanywa ili kufikia watu ambao ni vigumu kuwafikia kirahisi.
Vaccines have saved millions of lives.
Chanjo zimeokoa mamilioni ya maisha na ni muhimu kwa serikali kulenga katika kuziboresha, hasa kwenye jamii ambazo zipo katika mazingira hatarishi, kuwapata wale ambao hawajapatiwa chanjo ili kujenga kinga na kufikia lengo la 70% ya utoaji chanjo.
Magero anasema changamoto zinakubalika.
Looking at the future,
Ukiangalia siku za usoni, tunataka kuwa na wawekezaji wengi zaidi wafike hapa na kufanya kazi na sisi ili tuweze kujenga sehemu yetu ya uzalishaji ili kuturuhusu kutengeneza friji nyingi zaidi za Vacubox na kuhudumia orodha inayoongezeka. Pia tunataka waliohitimu kabla kupitia WHO na kupewa hati zao. Hatua hii pia itatuwezesha kuuza Vacubox nyingi zaidi kadri tunavyoweza na pia katika sehemu yoyote barani humo.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Baada ya ripoti hiyo ya Khadija Riami, hatuna budi kufunga virago na kuondoka hapa studio. Kwa niaba ya wote wale waliochangia kukuletea ripoti mbalimbali za maisha na afya, mimi ni Aida Issa. Hadi panapo majaliwa, kwaherini.